Wamefurahia kupelekwa kwa maafisa wapya kwenye kituo cha polisi cha Kianjokoma wiki chache baada ya maafisa wenzao kuhusishwa na vifo vya ndugu wawili katika eneo hilo. Maafisa hao waliopokewa kwenye kanisa la ACK Trinity Kianjokoma ambapo walisaidiwa kujenga upya uhusiano uliozorota baina ya wakazi na walinda usalama.
Ilikuwa sherehe ya mapokezi ambayo haijawahi kushuhudiwa wakati mwingine. Sherehe iliyoibua hisia tofauti, lakini wote wakitumai kwamba hali ya baadaye haitatizwi na matukio ya awali. Isaac Mugoya ndiye mkuu mpya wa polisi katika eneo la Kianjokoma. Hii leo yeye na naibu wake walikaribishwa kwa njia ya maombi.
Go out on a promotion.
Mugoya anasema atajitahidi kurejesha imani ya umma katika maafisa wa usalama.
Fanyeni kazi na sisi. Kianjokoma ijulikane ya kwamba si ile Kianjokoma ya moshi, si ile Kianjokoma ya vifo.
Mlienda mbele ya Mungu, pastor, mkaambia Mungu tukumbuke mara ingine. Tumekuja, ninataka kumalizia kwa kusema Mungu alisikia.
Wiki chache zilizopita ndugu wawili walifariki katika mazingira ya kutatanisha, swala ambalo lilisababisha kukamatwa kwa maafisa sita wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kianjokoma. Reverend Isaiah Njagi anasema jamii sasa haina budi kukuza uhusiano mpya wa kirafiki na maafisa hawa wa polisi ili kukwepa makabiliano.
Na wale wamepewa jukumu la uongozi ni vizuri tuwatii, ndio tufanye kazi yao ikuwe rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikiripotia Darubini Wikendi, jina langu ni Sarafina.